Hujambo mtazamaji, leo hii ni siku ya Alhamisi, tarehe ikiwa ni 9 mwezi Disemba mwaka 2021. Matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo mzima na ya kwamba kufikia sasa hivi wiki yako inakuendea vyema. Karibu sana, kipindi ni Tamrini ambapo tunaangazia masuala mbalimbali, na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunagusia masuala ya kisiasa, manake tunatarajia kwamba hapo kesho kiongozi wa chama cha ODM katika lile kongamano la Azimio la Umoja atakuwa anatoa tangazo kuu, na bila shaka tutakuwa tunaangazia je, tangazo hilo litabadilisha vipi ulingo wa siasa, na vile vile upande wa OKA umejiandaa vipi katika kile kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, pengine kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi bado yuko kinyang'anyironi au la? Basi ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye studio. Nitakuwa nazungumza naye Bwana Godfrey Kinoti ambaye ni mshirikishi wa masuala ya kisiasa katika chama hicho cha ANC. Karibu sana mtazamaji, unaweza ukawasiliana nasi kupitia kwenye KBC Channel 1 pale kwenye Twitter na vile vile @Nancy Okware. Mie naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Karibu sana Bwana Kinoti kwenye studio zetu leo hii, na pengine kabla ya kuangazia masuala ya ANC na jinsi ambavyo chama hicho kimejipanga kwa uchaguzi mkuu ujao, tuzungumze kuhusiana na lile tangazo kubwa ambalo tunatarajia hapo kesho kutoka kwake kiongozi wa ODM Raila Odinga. Ulingo wa kisiasa utabadilika vipi kutokana na tangazo lile kwa kauli yako?
Kwangu asante sana kwanza kukaribisha mahali hapa, lakini kwa upande wangu hakuna jambo geni kesho. Kila mtu anajua kwamba Raila Amolo Odinga anaenda kuwa mgombezi wa urais na kwa chama cha ODM. Pengine kama kutakuwa na jambo mpya ni kwamba pengine anaunga mtu mwingine mkono, lakini sio jambo ambalo linaweza fanyika kwake. Na historia iko, babake alikuwa anawania kiti akiwa 94 years. So mti pengine wanasema an apple doesn't fall so far away. Kwangu Raila atakuwa mgombezi kesho, atatangaza, na kama hatatangaza, indications zote ni kwamba hawa watu wote kutoka pande zote, wale wanatoka Jubilee, wale wametoka ODM, wale ambao ni wageni kwake, wanaenda kumshurutisha na kumweleza kwamba lazima awe pale kwa debe, na ina sababu zake. Kuna wale ambao asipowania kiti basi maisha yao imeisha, lazima wamweke mbele ili waweze kutetea nyadhifa zao za siasa. Wale ambao wanataka kuendelea kuwa MPs, wale ambao ni senators kutoka Nyanza na pande zote za ODM strongholds watahitaji Raila kuwe mgombezi.
Kuna hili swala la msimamo, manake kumekuwa na tetesi ya kwamba kunao baadhi ya wale viongozi na tunafahamu ya kwamba kunao baadhi ambao ndio wanasema ya kwamba watakuwa pale debeni, lakini bado hakuna ule msimamo. Kwa mfano tunapoangalia upande wa OKA ni kwamba bado hakujakuwa na ile tangazo rasmi ni nani ambaye atakuwa kinara. Pengine Raila Odinga ikiwa atatangaza kesho ya kwamba atawania urais rasmi, tangazo hilo litaathiri vipi miungano mingine ambayo bado haina ule msimamo? Ukiangazia Wakenya pengine watakuwa na ile nafasi ya kumwendea yule ambaye wanaona ni kiongozi tayari ametangaza msimamo kwa mapema.
Tuko na miezi 8 kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo kuna nafasi ya kutosha kwa wale ambao wanang'ania viti kutangaza ile kiti ambao wanaenda kuwania. Kwa upande wetu wa ANC, Mheshimiwa Mudavadi anaenda kuwa mgombezi wa kiti cha urais kwa chama cha ANC. Anatafuta marafiki, mmemwona akiwa Oka akiongea na wenzake, na niseme hapa with affirmation ya kwamba atagombea kiti cha urais na atakuwa kwa debe. Wale wengine pia tunawajua kwamba wale opponents wetu ni wawili, Raila pande nyingine na Ruto pande mwingine. Kwa hivyo kutakuwa na three horse race. Wale ambao wanataka kujipanga nyuma ya hiyo watatu wajipange, lakini najua kwamba Mheshimiwa Mudavadi atakuwa kwa debe. Mikakati yote inapangwa, mimi ndio napanga mambo ya kisiasa, najua kwamba anapanga kuwa kwa debe. Kwa hivyo kesho tutajua kabisa kama Raila ni mgombezi. Itangazwe ile sasa wakutane, na katika hiyo nafasi ya miezi 8 tutajua nani ambaye ana uwezo na ana nia na ana nguvu ya kuwa rais wa Kenya. Yeah.
Umezungumza kuhusiana na uhakika ya kwamba Musalia Mudavadi wa ANC atakuwa anawania urais, atakuwa debeni. Tuzungumze tu kidogo kuhusiana na huu muungano wa OKA, maanake kumekuwa na matatizo, kumekuwa na tetesi kadha wa kadha ya kwamba hakuna ule muungano. Wengine wanasema ya kwamba ni kana kwamba Musalia Mudavadi haeleweki ikiwa yumo katika ule muungano au la. Pengine msimamo ni upi?
Ni media imenunuliwa, nyinyi wote mmeshanunuliwa, wale KBC, wale wa Citizen ni sasa
Madai. Hayo ni madai ambayo hatutakuruhusu kuyasema. Hivyo basi pengine tuzungumze kuhusiana kuna ule umoja au la.
naeleza let me finish. Kuna script ambayo inatengenezwa na media ya Kenya ya kuwa na farasi wawili, na whether niseme hapa ama kwa social media nitaisema, media zote za Kenya zina push agenda ya two horse race.
Hayo ni maoni yako na hatutakuruhusu kuendelea kuyasema.
Na
Pengine uzungumze kuhusiana na watu ambao wanayasema katika mitandao ya kijamii, manake kila stesheni inafahamu kazi ambayo inastahili kufanya kwa uadilifu. Hivyo basi kuna umoja au la?
kwangu kwanza wamweke uwanja iwe wazi, kila mtu ambaye anataka kiti cha urais apewe nafasi ya kuania na apewe nafasi ya kutosha ya kusema ile ambayo anataka kufanyia Wakenya. Na umoja wa OKA wamekuwa kule upande wa Taita, mliwaona. Na kesho wako bado na mikakati ya kufanya mikutano yao. Kwa hivyo kesho sisi hatuko katika mipango za ODM, na sioni kwamba NDC ya chama kimoja iwe sasa ni uamuzi wa kila chama, ati kila kitu nasimama kwamba sasa ANC tunaulizwa mnafikiriaje kesho. Kila mtu asimame maisha yake, kesho ni holiday kwa sababu Raila anataka kutangazwa. Hapana. Unahitajika ijulikane kwamba kuna wagombezi wengine. Kama sisi chama cha ANC tuko na siku yetu ya NDC. Sidhani kama itakuwa siku kubwa sana katika media kusema kwamba leo NDC ya ANC inafanyika, kila kitu isimame. KANU walifanya, haikuwa siku ya kusimamisha kila kitu. Kulikuwa na Wiper walisimamia, hakuna kitu kilisimama. Sioni kitu chochote, Nancy, ambacho ni cha maana sana kesho, ambacho ni kitu kubwa ati kwamba Kenya yote imesimama kwa sababu Raila anaenda kuwa mgombezi.
Kenya haijasimama, mambo yanaendelea tu kwa kawaida.
No, nasema yale ambayo nimetoka nje nikisikia, sio tu hapa. Kila mahali ukienda wanasema kesho Raila anatangazwa, kesho Raila kuna matangazo. Hakuna jambo geni ambalo jamaa konalo ambalo atatueleza kesho.
Naam, tutasubiri tuone ule mkutano wa ANC, lakini kama ulivyosema umesisitiza ya kwamba ANC mna uhakika ya kwamba Musalia Mudavadi atakuwepo pale debeni. Sababu ya muda kidogo tuzungumze kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi na pengine tukiangalia tume ya IEBC. Hapo jana imetoa tangazo ya kwamba leo ndio siku ya mwisho kwa wale wawaniaji ambao wangependa pengine kufanya zile harambee za kuchangisha pesa kabla ya uchaguzi mkuu. Tuzungumze kuhusiana na makali ya IEBC katika kutekeleza zile sheria ambazo zipo, manake walisema yule ambaye atapatikana akikiuka sheria basi atachukuliwa hatua. Masuala ya kampeni za mapema ambazo tumekuwa tukishuhudia, pengine IEBC, imani ya Wakenya unaona ya kwamba imerejea kwa sasa?
Yes, Wakenya wako na imani na IEBC, na vile Mheshimiwa Mudavadi ametangaza ya kwamba wapewe fedha za kutosha, wapewe independence ya kutosha, wapewe autonomy ya kutosha. Wale ambao wanaingiza vichwa vyao kule kwa IEBC watoe vichwa vyao kule. Wale ambao wanafikiria wata control Chebukati watoe vichwa vyao. Awe na uhuru ya kutengeneza uchaguzi ambao kila mtu atasema huu ni uchaguzi wa ukweli, ni uchaguzi ambao uko na haki, na ule ambao atashindwa atakubali, atasema kwamba nimeshindwa. Kile ambacho atasema kwamba every rule ambayo IEBC inatangaza watu wote wafuate, wawe wale wa chama kikubwa ama vyama vidogo, wawe independence, tufuate sheria, let there be a rule of law, kwa sababu uchaguzi wote tumeambiwa kwamba kunakuwa na interference. Kuna wale wanasema kwamba wako na upper hand, wengine wanaitwa sijui ule ni wa fulani, ule ni wa fulani. Hilo jambo lazima Chebukati apigane nalo, a make sure kwamba uchaguzi wa Kenya uko free, fair and credible. Na mimi namuunga mkono, nataka kusema kwamba chama chetu kinamuunga mkono Bwana Chebukati kwa kila hali na kila decision ambayo anachukua. Aongezwe fedha, isiwe yeye anakuwa na bakuli ya kuombaomba kila saa. Sasa tunataka hii. Januari kunaenda kuwa na mass registration. Give him enough finances. Let him not be a begging kid kwa mlango ya State House ama anaenda kwa Treasury kuomba. It's an independent institution. So wapatiwe nafasi ya kutosha kutayarisha uchaguzi ambao kila mtu dunia nzima Wataweza kujivunia ya kwamba Kenya imekuwa kwa mstari wa mbele kupromote human rights na kupromote free and fair elections. Yeah.
Tukisalia tu kwenye hilo swala la IEBC ni kwamba kampeni tumekuwa tukishuhudia zikiendelea, viongozi mbalimbali ambao wanawania viti mbalimbali humu nchini wamekuwa wakizungumza katika maeneo mbalimbali wakiuza sera na kusema baadhi ya yale ambayo watatekeleza ikiwa watachaguliwa. Lakini Chebukati mwezi uliopita katika taarifa aliwaonya baadhi ya wanasiasa dhidi ya kupiga kampeni za mapema, na baadhi ya wanasiasa wakamjibu kwa kusema ya kwamba kile wanachofanya si kampeni ila ni kuzungumza na wananchi. Pengine hapo mstari uko wapi? Kuna hili swala la kuunganisha Wakenya na pengine kwa kuzingatia yale masomo ambayo kama Wakenya tumejifunza, wanasiasa, wananchi na hata IEBC baada ya zile chaguzi za hapo awali ambazo tunapoangalia kulikuwa na ghasia, na tunatumia kwamba mwaka ujao ya kwamba Wakenya, wanasiasa na hata IEBC wamejifunza mengi. Pengine unapolinganisha hali ilivyokuwa awali na yale matarajio ambayo tunatumai yatabadilika wakati huu, ni masuala kama yepi ambayo kama washikadau katika hii sekta ya kisiasa mngependa kuona pengine yakibadilika?
Yeah, kwangu ni political violence ikuwe eradicated ama isikuwe kabisa. Jambo ningependa tu kuona la maana sana kwa uchaguzi ambao unakuja, mambo ya violence kwa ground, kwa women aspirants and women candidates must come to a stop. We want the women and the youth to feel that wanaweza kucompete, wanaweza patiwa nafasi ya kuwania viti bila kuwa na uoga kwamba nikienda pale mimi ni mwanamke nitashindwa. Na how to deal with nominations, hiyo ndio inaleta shida Kenya hii. Tungependa ku urge Chebukati to be strict so that watu wasifanye uchaguzi nominations alafu unaruka siku kama ya leo, kesho unaenda unakuwa independent. Political parties management lazima iwekwe, imulikwe, waelezwe kwamba hao ndio wanaleta shida katika nchi hii. Lazima tu ujulikane mapema wewe ni wa independent ama wewe ni wa chama kile ama umetoka chama hii umeingia hii, ili kuwe na uwazi katika mambo ya kisiasa. Kwa sababu isipokuwa straight kwa nominations, jua tu kwamba kwa election yenyewe main kutakuwa na shida. Kwa hivyo masuala kama hayo ningependa kuona yakiwa yametiliwa mkazo, kuwe na changes katika vile wana manage those items.
Naam, utaniruhusu tukomee kwa hapo manake muda hauturuhusu, lakini tutazidi tukuendelea na huu mjadala. Hata hivyo tunakushukuru sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Godfrey Kinoti ambaye ni mshirikishi wa masuala ya kisiasa katika chama cha ANC. Na basi kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Tamrini. Shukran sana kwa muda wako. Naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Taarifa zaidi utazipata saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Kwa heri.